Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa dini wa baad.
Salamu
Ndugu zangu katika imani, na kuna ujumbe kidogo muhimu ambao ningependa tuweze kuchukua kutoka kwa mzee wetu hapa. Hapa nilipo niko eneo la Bamba, Kilifi County. Kijiji chaitwaje?
Ongwe zamani
Hapa kuna jina lake hapa wanaita
mba pambi.
Dolo.
No.
Hapa panaitwa Dolo.
Kijiji chaitwa Dolo ndani ya Bamba, Kilifi County. Mimi wenu hapa nazungumza ni chairman wa wahubiri Kenya mzima. Chairman wa Union of Peace Preachers in Kenya. Na tumekuja huku kwa ajili ya dawa, tukapata ujumbe kuhusiana na hili eneo hapa ambao unakuta ni mjengo kamili. Mjengo huu ni mjengo wa taasisi ya kidini, ambao taasisi hiyo ya kidini kuna kanisa ndani, na tumepata habari pia kuna baadhi ya Waislamu ambao wanaamiliana katika eneo kama hili. Sasa tumemwona mzee wetu ambaye ni mhusika hapa, tutaka tupate huu ujumbe kwa faida ya wengine na pia vile vile tuweke katika kumbukumbu zetu. Kwa hivyo nafikiri nitamuuliza mzee wetu anaitwa nani, alafu ndo atuelezee kuhusiana na hii taasisi ambayo iko hapa. Ni taasisi iko vipi na ina maamiliano aina gani na kuna activity gani ambazo zinaendelea katika mjengo huu. Karibu mzee wetu, jina lako mwanzo alafu tuelezee.
Mimi kwa majina naitwa Hamisi. Hamisi Kenga Kahindi.
Okay, Hamis Kenga Kahindi. Nafikiri kama ulivyotueleza kwamba hili eneo na hii taasisi ambayo iko hapa wewe ndio mwenyewe. Okay, ni vizuri sana. So ilikuwa tunataka kujua taasisi hii ni taasisi ya aina gani na kuna mambo gani ambayo yanaendelea hapa ndani katika masala ya kiibada na mengineyo.
Hapa tuna mambo mengi.
Ndio.
Kwanza hasa hino ni shirika la walemavu hili.
Ndio.
Sisi tulikuwa mtu 25.
Ndio.
Hiyo tukafanya hiyo akili, tutafanyaje?
Ndio.
Tukanunua hapa mahali. Hapa tulinunuliwa na msichana wa Kichina.
Ndio.
Tukajengewa hospitali kule Roman Catholic.
Ndio.
Alafu tukapokonywa.
Ndio.
Maanake ilikuwa kwenye kiwanja kile cha kanisa.
Kanisa. Ndio.
Sasa tukaona sasa itakwendaje? Tukaenda hivyo, lakini hatukufika kwenye kwa serikali.
Ndio.
Si tukamwachia Mungu yule bwana.
Ndio.
Shatunyang'anya, sasa tutafanyaje?
Hakuna la kufanya.
Si tukawacha.
Ndio.
Ikawa sasa tukiwa na pengine na mikutano yetu, twaja kufanyia hapo nje hapo kwenye mmepaona pana kama kiwanja.
Ndio.
Tuchomwana jua hapo mpaka siku nyingine.
Ndio.
Wakati kama huu wa jua namna hii, tukaona gari tu yatujia.
Ndio.
Kaja ikasimama hapo. Tukawafata, tukawasalimia. Hakuna mahali kwenye kivuli, tukasimama hapo hapo kwenye jua.
Ndio.
Basi pakatokea msichana vile vile wa Kiamerika.
Ndio.
Akasema, sasa hii ni mashaka gani haya? Ngojeni niende, mtaona salamu zangu, nitawaletea salamu zangu.
Ndio.
Basi tukakaa siku kama zile zenye zilikuwa zafata.
No.
Nikaona nafatwa kule nyumbani. Wewe twende kule, kumekuja wageni.
Ndio.
Kaja nikifika hapa, naambiwa mzee, tumekuja. Tumekuja, nia yetu ni kuja kupima hapa, tunataka tuwajengee, maanake mnapata shida sana.
Ndio.
Kasema hakuna shida, tujengee.
Tayeb.
Basi ndio jengo likaanza.
Ndio.
Ilijengwa miezi mitatu ikawa imetayarika.
Ndio. Ndani ya miezi mitatu jengo liko tayari.
Hii ilienda milioni 14
Allahu Akbar.
ikasimama.
Naam.
Tuko hapa. Hapa kuna Wakristian, hapa kuna Waislamu, tuko nao hapa.
Ndio.
Naona tunaendelea vizuri, hakuna Shida zozote ambazo twaleteana.
Okay, masha.
Wao wakija wanafanya mambo zao na hawa nao wakija wanafanya mambo zao huko kwenye hall.
Kwa hivyo Waislamu wako hapa na Wakristo wako hapa. Sasa ikifikia wakati wa kwamba mnahitajika kufanya ibada, mnafanyaje? Kwa sababu nafikiri tulivyopita tumeona wenzenu wako kwenye ibada. Nyinyi kama Waislamu mnafanyaje?
Hatuko kule sasa, kuna mahali special sisi wenyewe
Special ndio
Imejengewa yani
ambayo hiyo sehemu
pamejengwa hapa, nyi hamjaingia hapo ndani hapo.
kama msikiti vile. Pamejengwa
sehemu tu special ya kuswalia.
Swala.
Ni kwa mfano kama nyinyi mmekuja kighafla hivi na mnataka kuswali hapo, hiyo rumu iko hapo.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba hatujasafisha vizuri pale ndani, lakini pakitayarika ni huu mwezi wa 10 huu, wale wazungu taka kupaka rangi, waweke moto,
Ndio. Ndio. Okay, masha.
lakini tunadili na walemavu.
Okay. Sasa na upande wa walemavu nyote mko sehemu moja au mmetengwa Waislamu na Wakristo pia sehemu za kulala? Mmewekwa tu sehemu moja.
Hapa hapalali mtu.
Hapalali mtu.
Wanakaa nyumbani
Wao wanakuja wakirudi manyumbani, kama vile msikitini.
Ndio. Okay. Ni vizuri sana. So huo ni ujumbe mchache ambao ulikuwa tunataka kuchukua kutoka kwa mzee wetu, na ujumbe ni kama mlivyopata kwamba mzee wetu ni Muislamu, na labda tujue Waislamu katika watu ambao wanasaidika hapa ni wangapi, labda wanafika wangapi?
Hapa tumebeba watu 770
Watu 770.
kwa ujumla,
kwa ujumla.
Waislamu wanafika kama idadi gani?
Ni wachache, si wengi vile, wanakuwa kama 20,
Kama 20.
waume na wake.
waume wake
Na watoto wao pia
na watoto wao, wale wenye watoto walemavu
walemavu.
wanakuja hapa, twatoa vitu bure.
Ndio, ndio.
Huja hizi pampers si unazijua, zile huja hapa kwa wingi.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa zikija hapa sisi mwenye tatizo kama hilo ama mgonjwa maana ambaye hainuki, basi hawa watu wa stroke huwa wanachukuliwa hapa.
Ndio.
Hakuna wakati mmoja kuligawanya mahindi
Hii juzi juzi hata tulifanya kuona tu wageni hao, wakaja wakagawanya pale, lakini hapa hakuwacha kitu. Lakini tunashukuru vile wamepawa wale.
Ndio.
hapa mkupata
Okay, shukran sana mzee, sisi tulikuwa tunataka kujua kuhusiana na ahwali kama hiyo, na ikiwa utatuambia ni lini ni muda mzuri, labda tuje tupate nafasi, labda tutaruhusiwa na sisi kuingia kuchukua ujumbe kidogo, yani at least pia kulingana vile sehemu imepangiwa. Hata sisi tukija kama vile unajua tuna swali hapa.
Sasa hiyo yule bwana yuko hapa na yeye yuko huko ndani ya kanisa.
Ndio.
sahi
Saa hii hawa huwa wanatoka saa 7, yeye atashinda hapa.
Ndio.
Sasa hivi mtaangalia, mtaenda kuswali, kama mmemaliza kuswali, kama mkirudi saa 10 10 atakuwa yuko hapa.
Ndio.
Sasa ndio atakuja kumchukulia kiurefu, mtazungumza.
Ndio. Ndio.
Yeye si mtu mbaya,
Yeye ni Muislamu.
ni Christian, sinakwambia
Yeye ni
ndugu yangu
huko hapo yuya mwambire arekala kansela.
ndio, ndio.
Oh.
Shukrani sana mzee, Mungu akubariki. Ujumbe inshallah ni kama ambao mmeupata na biidhnillah alkarim. Mengi zaidi tutaweza kuelezeana. Jazakumullahu khair.
Hii shamba inahusiana na huko?
amwambiro yamba anahewa halikom